Bana, tunaweza kusema kwamba shirika la afya duniani huu limekubali yaishe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM, na wamekubali kwamba rais wetu yuko na akili ya juu sana. Nikukumbushe tu kwamba JPM alishawahi kusema kwamba fumigation haiui kirusi, inaua mende pamoja na kunguni. Ilikuwa ni mwezi wa 4 mwaka 2020 mara baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutangaza kwamba kutoka na upigaji dawa Dar es Salaam nzima kwa ajili ya kile alichokiita kuua virusi wanaoambukiza homa ya mapafu ya COVID-19, yani corona, kitu ambacho baadaye rais alipinga na kusema kwamba si kweli kama fumigation inaweza kuua virusi vya corona. Bana, sasa kujuze juzi Mei 17, 2020, shirika la afya duniani linaitwa WHO limesema kwamba dawa inayopulizwa mitaani katika baadhi ya nchi kama njia ya kujikinga na corona haisaidii chochote kwenye kuua virusi hivyo. Kauli hiyo ilitamkwa kama ifuatavyo: dawa hiyo inaweza kuleta hatari kwa watu kuugua magonjwa mengine yanayotokana na kuvuta hewa yenye kemikali. Mwanabana, sasa tunaweza kusema kwamba rais alianza kuzungumza, ndipo wataalamu wa shirika la afya duniani wakaja kuzungumza baadaye, na hii tunapigia mstari kwamba inawezekana rais wetu John Joseph Magufuli anaona kitu kwa mbali zaidi kuliko watu ambavyo wanaona, au sio?